Nitongoze kila sehemu, nitongoze kila sehemu.
Ati ngoma ya nani hiyo?
Chui, chui, unanitaka aya, unanipenda basi nitongoze, unanitaka sema unanipenda. Tumezima mimba zao. Chui,
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Yes, ebana mtazamaji wa channel yako kijanja kabisa in town PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao nikaona nimtafute Mr. Pimbi, mzee wa busara ama mzee wa fakti, tupige story bwana. Tumeona sasa hivi mji umechangamka. Mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui amekuja na ngoma moja kali sana. Ngoma bwana iko mfumo wa amapiano. Ngoma inaitwa Nitongoze. Ni ngoma ambayo bila shaka Mr. Pimbi umesikiliza na ukaanza kucheza ukiwa chumbani ama ukiwa na shemeji yangu pale, mke wako bwana, ukiwa pale nyumbani mmecheza ngoma ya Chui, au sio?
Unanitaka basi nitongoze, unanitaka nasema unanipenda, tongoze, unanitaka Vanny Boy, unanipenda nitongoze. Ni hatari, ni balaa kubwa.
Mambo hayo ni nini hii?
Nitongoze kila sehemu, nitongoze kila sehemu, Nitongoze imezima, imezima vijiji na vitongoji vyake,
Ati ngoma ya nani hiyo? Imezima wakina nani hao ambao umezima? Hebu tufafanue kidogo.
imezima wala tumbaku wale wazee wa mimba, tumezima kiki zao,
Kwa hiyo ngoma ya Nitongoze hii ya mwanamuziki Rayvanny imewazima watu.
imezima watu na mimba zao, mara na mimba mara sijui nini, watu wanahalisha, wamejua Rayvanny anatoa nyimbo mpya, wameanza oh, na ujauzito, oh sijui ana ujauzito, sijui ana nini. Hapana, habari ni unanitaka, aya, unanipenda, basi nitongoze, unanitaka sema unanipenda, we nitongoze. Tumezima mimba zao. Chui, chui, hatari sana baba.
Mwanamuziki Rayvanny huyo
Chui ni mtu mbaya.
amekuwa ni mwanamuziki ambaye gumzo kwelikweli kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Rayvanny ana nini?
Yaani kwa kifupi Rayvanny sijui ana kitu gani.
Chui huyu
Chui sijui ana kitu gani. Ana vibe moja la kubwa. Mimi sijapata kuona.
amekuja na upepo wa tofauti sana huyu.
Huu ni upepo usiokuwa na mfano. Kwa sababu zile kiki zote watu wametengeneza sijui ujauzito sijui nini, kafanya hivi. Kafunika vijiji, vitongoji vyake na kata zake kafunika.
Fyoko.
Fyoko kimya. Mji mzima kimya, hakuna ng'o wala ng'o bala ana ujauzito wala nini. Watu mpaka tumbako hawavuti.
Ati
Watu tumbaku wameficha kabatini hawavuti.
wanasikiliza Nitongoze hii.
Wanasikiliza Nitongoze. Watu wameweka tumbaku zao kabatini wanasikiliza Nitongoze.
Na wakati huo Rayvanny na wazumu tu kwa mbali, hoya nawaona.
Kwa habari nizonazo. Kwa habari nizonazo. Nasikia kuna watu baada ya kusikia tu Nitongoze mimba zao zimetoka.
Ati
Baada ya kusikia Nitongoze mimba zimetoka.
zimechea huko.
Mimba zimetoka baada ya kusikia Nitongoze. Unanitaka? Unanipe basi nitongoze. Unanitaka? Na nimefurahi. Unajua Rayvanny ameonyesha ukubwa. Yaani Rayvanny katika huu wimbo ameonyesha namna gani ya kuufunga mwaka.
We
Kwamba anaufunga mwaka, nazima kelele zote mjini, nazima nyimbo zote mjini, nazima habari sijui huyu ana ujauzito, mwingine hana ujauzito, sijui ana nini. Yaani Rayvanny amekuja kuzima kila kitu.
takataka zote shwi.
Yaani amezima takataka zote, midomo yote shwi. Watu hawataongea mwaka mzima mpaka uishe huu.
Nitongoze.
Ndo habari ya mjini. Vanny Boy featuring Simba. Nikwambie tu kitu ambacho hukijui na wengine ambao hawakijui. Hii combination ya Simba na Chui ndo the best combination.
We
Ndo the best combination Afrika Mashariki. Mimi nakwambia Mr. Pimbi, ndo the best combination. Anzia Tetema. Toka Tetema, njoo Nyegezi. Toka Nyegezi, njoo Vumbi.
timu wa vumbi,
Toka Vumbi, angalia Maboko. Ndo combination bora. Angalia wimbo wa Tetema ndo umeshikilia rekodi mpaka saizi.
watu wanazidi kutetema tu.
Watu wanazidi kutetema mpaka kesho. Sasa nakwambia hii, ishike hii, ishike. Nitongoze inaenda kuvunja rekodi nyingi sana. Nitongoze inakwenda kuchukua tuzo nyingi sana. Rayvanny anarudi BET Awards.
Ati
Anarudi BET Awards.
nimeona kuna jamaa amecomment kwamba Rayvanny, ngoma yako hii bwana haina mbele wala nyuma, kwa sababu kuna jamaa anaitwa Konde Boy aliachia albamu yake siku chache zilizopita.
Huyu aliyesema wimbo hauna mbele wala nyuma, yeye ndo hana mbele wala nyuma. Ila huu wimbo huu nakwambia tena, nakurudia. Narudia tena. Huu wimbo unampeleka Rayvanny tena BET Awards. Angalia tu mapokezi yake mtandaoni. Umeona? Tumechafua mitandao yote. Yaani Nitongoze imechafua mitandao, Instagram, Twitter, everywhere. Popote unapokwenda unakutana na Nitongoze.
Nimeona kuna jamaa anasema kwamba Rayvanny, labda kwa nini umeamua kuja na idea hii ya Nitongoze? Mashabiki wanauliza kwa nini mwanamuziki Rayvanny ameamua kuja na idea hii ya Nitongoze. Alikuwa anamaanisha nini hapa? Kwa busara zako Mr. Pimbi ulivyoangalia na kusikiliza kwa kina ngoma hii.
Unajua unapokuwa na wimbo, sawa? Unapokuwa msanii, actually unapokuwa msanii lazima ujitahidi kuja na vitu tofauti tofauti. Yaani ile content tu, content yako title ile iwavutie, iwe kivutio.
Kwa nini ameamua kumweka Diamond Platnumz kwenye hii ngoma Nitongoze? Na kwa nini asingekaa Rayvanny, Viva ni Boy, Chui akavimba kwenye ngoma hii? Kwa sababu nimeona amemweka Mondi ndani. Alikuwa anataka nini Mondi kwa humu ndani?
Simba ni mtu mkubwa. Simba ni mtu mkubwa. Ukizungumza watu wakubwa, Simba ni mtu mkubwa. Simba ana vibe lake. Na Simba nyimbo kama hizi zinamvaa, zinampendeza. Anzia kuanzia nyimbo kama zile hizi za kwake, zile za mapiano zile. Mwangalie Simba namna gani alivyotembea, alizomshirikisha Costa Titch na nini. Lakini pia kitu kingine, combination ya Rayvanny na Diamond Platnumz ni combination ambayo haijawahi kuharibu hata siku moja. Nikikwambia niletee wimbo ambao amefanya Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny ambao wimbo haukushika headline, utakosa. Kwa ukiangalia Rayvanny alichungulia, akaangalia huu wimbo, akaangalia miondoko ya Diamond Platnumz, akaangalia style za Diamond Platnumz, akaona hapa nikimweka Diamond Platnumz tunatengeneza tetema nyingine. Tunatengeneza tetema nyingine. Ninakwambia hii ni hit song. Hii ni hit song.
Wanaosema kwamba Rayvanny anatafuta upepo kupitia Diamond Platnumz, hii imekaaje kwako Mr. Pimbi? Kwamba Rayvanny ameona upepo kwake umeisha, akaamua abustiwe na Diamond Platnumz kwenye hii ngoma ya Nitongoze.
Hawana akili. Aliyesema Rayvanny anatafuta upepo kwa Diamond Platnumz hawana akili.
Kwa hiyo Rayvanny atafuta upepo kwa Mondi.
Anatafuta vipi? Mbona hajatafuta tangu yuko na Tetema kule na Maboko, Nyegezi? Mbona mjasema kama anatafuta upepo? Kwa saizi akimshirikisha, unajua watu walitegemea, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu wali expect kwamba kwa sababu Rayvanny ametoka WCB, wakajua hakutakuwa tena kuna combination ile ya pamoja baina ya Diamond Platnumz na Rayvanny. Sasa nadhani umeona wewe mwenyewe. Watu wanaishi kama familia. Watu wameishi kwa amani. Hakuna mgogoro, hakuna vuta nikuvute. Mambo yameenda vizuri. Sasa habari nilionayo kwamba bwana Mlatumbaku na bibie wamejificha, wako chini ya kabati.
We
Wamejichimbia chini ya kabati.
baada ya hii ngoma ya Nitongoze.
Baada ya kusikia Nitongoze wamejificha huko kabatini.
Kwa hiyo Nitongoze inaenda kuwaumbua watu.
Inaenda kuwaumbua na nakwambia Mlatumbaku wamejificha.
Rayvanny anasema kwamba yuko single sasa hivi, yuko single ameachika.
Hiyo ni nyimbo tu. Hiyo ni nyimbo, lakini Mama Faima yuko pale bana.
We.
Mama Faima yuko pale anarekebisha mambo.
Au sio? Kuna jamaa anasema kwamba Rayvanny japo ni ngoma yake hii ya Nitongoze, Rayvanny amefunikwa na Diamond Platnumz. Hii imekaaje ulivyosikiliza humu ndani unyama wa Rayvanny lakini pia unyama wa Diamond Platnumz? Ni kweli kwamba Rayvanny amefunikwa japo ngoma ni ya kwake, kwamba ni Mondi ameua kuliko mwenye ngoma ambaye ni Rayvanny Chui?
Ndio maana nimekwambia hapo awali nilisema moja ya combination ambazo huwa zinafanya vizuri na ni the best combination Afrika Mashariki. Hizi ndio combination bora.
Tunachozungumzwa hapa ni kwamba Rayvanny amefunikwa hajafunikwa.
Ndio maana narejea sasa ili nikupe details vizuri.
Naona kama nataka kuzunguka hivyo, nataka kunikwepa swali.
Sizunguki, wame balance mzani. Yaani Diamond Platnumz na Rayvanny wamebalance mzani, mzani uko hivi. Hauegemei huku, hauegemei huku, uko kati kwa kati.
Hakuna aliyemfunika mwenzake.
Hakuna aliyemfunika mwenzake, mzani uko kati kwa kati.
Kuna jamaa anaitwa Jackson akiwa Mwanza anasema kwamba anakwambia bwana Rayvanny akubali kwamba amefunikwa japo ngoma ni ya kwake.
Awe mzani uko kati kwa kati. Wallahi wa billahi nakuapia. Mzani uko kati kwa kati. Nitafutie nyimbo ya Diamond Platnumz ameimba pamoja na Rayvanny au Rayvanny ameimba pamoja na Diamond Platnumz. Nitafutie mizani iko katikati. Angalia Yena Yena, angalia Yena Yena. Angalia Salome. Hawa watu ni watu ambao combination yao wana chemistry. Nikisema chemistry sio unanielewa. Wale ambao hawajaenda shule hawawezi kunielewa. Diamond Platnumz na Rayvanny ni watu ambao chemistry yao imematch.
Wanaendana.
Wanaendana, yani wamematch chemistry. Chemistry zimeshikana, zimekamatana.
Sawa sawa.
Sawa, kuna jamaa anasema kwamba labda ni kuna jamaa anasema nikuulize labda ngoma hii itafika wapi?
Huu wimbo unafika mbali, unafika mbali sana. Na mimi nataka nikwambie moja ya nyimbo ambazo zinakwenda kumletea tuzo nyingi sana Rayvanny ni hii hapa, Nitongoze. Unakwenda kumletea tuzo nyingi sana.
Sawa sawa. Rayvanny bwana, kuna kipande ambacho ameimba anasema kwamba baba mwenye nyumba ukileta fyoko na tia makonzi.
Piga makonzi. Unanisumbua? Tia makonzi. Tukutane ba.
Sawa sawa. Sema jamaa kama ni madongo haya.
Madongo ya nani? Madongo ya nani?
Kwamba sasa hivi imefika muda sasa Rayvanny naye anaimba madongo ndani ya ngoma zake.
Madongo ya mlatumbaku sana anadaiwa kodi. Za China Kapete anadaiwa kodi.
Kwa hiyo haya madongo ambayo yapo humu ndani ni kwamba Rayvanny alikuwa anamponda mshikaji.
Yeye hajamlenga. Imetokea tu kama ajali tu, lakini hajamlenga.
Sawa sawa. Unadhani kwa huu upepo ambao Rayvanny anao kwenye mziki wake ama kwenye ngoma zake, wasanii wengine kuna kitu gani ambacho wanakifunza baada ya kuona unyama wa Rayvanny kwenye ngoma zake ambazo anazifanya?
Ni utulivu. Ni utulivu, lakini unapotengeneza nyimbo sio kila nyimbo mtu fulani anapaswa kuingia. Ndio maana unaona Rayvanny zimepita nyimbo nyingi sana hapa, hajamshirikisha Diamond Platnumz. Ni kwa nini? Kwa sababu alijua katika hizi nyimbo Diamond hawezi kupita. Zipo nyimbo za Diamond Platnumz kupita. Nyimbo kama hii Nitongoze, ukimweka Diamond Platnumz inakuwa ni wow, fantastic.
Kwa hiyo ngoma itafika viral sana hii.
Ngoma inafika viral sana, na habari nilizonazo ni kwamba vituo vya redio vya nchi mbalimbali barani Ulaya vinapiga hii nyimbo vibaya sana.
Sawa, kuna jamaa anasema kwamba Mr. Pimbi umeamua kumpamba Rayvanny ama kumsifia Rayvanny kwa sababu anakupa ugali. Hata kama Rayvanny ametoa ngoma mbovu, wewe ni kumsifia tu. Hii imekaaje kwamba yani wewe Rayvanny akiachia ngoma hata kama ni mbovu, wewe ni kusifia tu kwa sababu anakupa ugali. Unakula na familia.
Nafurahi sana maoni yake. Lakini ajue mimi ni mzee wa fact, mimi sio chawa. Mimi ni mzee wa fact. Mzee wa fact siku zote ananyoka hivi. Mimi nimenyoka. Akibugi Rayvanny mimi nitampiga tu. Nitampiga, nitamwambia bosi wangu hapa umechemka. Umechemka, jipange tena.
Lakini kumkosoa yani unapokuwa yani kwamba bosi akiachia kitu kibaya yani tuseme yani bosi anapingwa.
Bosi anapingwa eh. Kwa nini asipingwe? Kwangu mimi bosi anapingwa. Kama amefanya kitu kibaya mimi namwambia bana Rayvanny hapa 1 2 3 umechemka. Lakini sijaona mahala ambapo Vanny Boy ameteleza.
Sawa sawa. Mtazamaji, ni kwamba nilikuwa nikizungumza na Mr. Pimbi mzee wa busara. Tumezungumza machache kidogo kuhusu ngoma ambayo imetoka sasa hivi, ngoma ambayo kidogo sasa hivi inatamba kweli kweli. Ngoma hii bwana ni ya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui. Ngoma inaitwa Nitongoze. Ngoma hii bwana yuko mfumo wa amapiano moja kali sana. Ngoma huenda ikaenda viral sana na watu wengi. Nimepita Instagram naona wengi wanacheza hii ngoma, wadada wakali wanajirekodi wakicheza hii ngoma ya Rayvanny ya Nitongoze. Wadada wanajiachia kweli kweli huko Instagram. Lakini pia Mr. Pimbi amezungumza vitu vingi sana kuhusu ngoma hii ya Chui, kamshirikisha mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao. Mtazamaji, ni kwamba unaweza kuachia maoni yako hapo chini, unazungumziaje ngoma hii?
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.